Kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani leo hii wamezindua jezi zao mpya ambazo watakwenda kuzitumia katika msimu wa 2025 2026. Hii ni foleni yote ya wanayanga ambao wamekubali kupigwa na jua ili mradi tu wavae uzi mpya wa Yanga. Tumeshuhudia baadhi ambao wamefanikiwa kupata mapema, kuna jezi za kijani ndizo ambazo zimekuwa nyingi zaidi, watu ambazo wamezipenda. Mpaka sasa hivi sijamwona mtu ambaye amevaa jezi nyeusi, lakini pia kuna jezi ya njano. Nataka tuzungumze nao, wanazizungumziaje jezi hizi, uzi huu wanauonaje? Mmoja mmoja baada ya mwingine. Bwana, natafuta wa kuzungumza naye. Bwana, habari yako?
Salama.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Maulidi.
Umekubali kupigwa na jua hapa na mvua muda mchache ulikuwa inapiga hapa ili tu uipate jezi mpya ya Yanga. Unaizungumziaje kwanza?
Yaani hapa chochote kitakachotokea, lakini lazima naondoke na jezi. Iwe mvua iwe jua.
Uko hapa hapa hata kama mvua ikipiga,
Hapa hapa. Hata mvua ikipiga lazima niondoke na jezi.
jezi ipi unakwenda kuichukua kwa sasa hivi?
Hapa naenda kuchukua jezi ya kijani.
Ya kijani. Kwa nini jezi ya kijani? Na wengi sana nimeona wamevaa jezi ya kijani.
Imetulia sana kwa kweli.
Ile rangi haijang'aa, imepoa.
Yaani imepoa. Hiyo unaweza kuzura nao mji mzima huu.
Sawa sawa. Yeye anasema anakwenda kuchukua uzi wa kijani. Nazungumza na mwingine hapa bwana. Mzee wangu kwema? Hali gani?
Kwema tu, habari zaidi.
Majina yako?
Naitwa Mohamed Saidi.
Bwana, umeacha shughuli zako, umekubali kuja kupanga foleni hapa kupigwa na jua kwa sababu tu ya jezi. Haya ni mapenzi ya namna gani?
Hiyo ni mara kabla daima mbele nyuma mwiko. Yaani majezi kwa kweli watu jezi za Yanga wanazifahamu jinsi ilivyo ubora wake. Na Yanga ndo kama hivyo unavyoiona.
Katika jezi ya njano, kijani na nyeusi, ipi wewe umeielewa?
Jezi zote nimezielewa. Mtu pendekezo la mtu mwenyewe anataka jezi aina gani. Na yote jezi ni kali, zote ni kali.
Na wewe hapa unakwenda kuchukua jezi ipi?
Ya njano na nyeusi.
Ya njano na nyeusi. Mbili zote unakwenda kuzibeba.
Ndio maana yake.
Hutaki utani kabisa.
Kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Bwana anakwenda kuchukua jezi zake mbili, hataki utani hata kidogo. Watu wamekubali kupigwa na jua ili mradi waondoke na uzi mpya. Heri.
Heri.
Majina yako?
Naitwa John Mwalimu.
Unaitwa John?
Yeah.
Sawa sawa. Uzi mpya umeuona naamini kwa baadhi ya watu ambao wame bahatika kuzipata mapema. Umezionaje na unazizungumziaje?
Eh bana, jezi zote nzuri. Kuanzia nyeusi, kijani na njano. Ila mimi napendelea kuchukua njano, kijani na nyeusi.
Kwa nini hizi rangi mbili?
Ni kwa sababu nazipenda.
Nimeona watu wengi sana wamevaa kijani. Unadhani kwa nini kijani watu wengi sana wametokea kuipenda?
Kwa sababu ni home kit. Yeah, ni jezi ambayo ya kuchezea nyumbani.
Ya nyumbani. Na mimi ndo maana watu wameipenda zaidi.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa. Na wewe uko kuchukua hiyo ya kijani na nyeusi.
Yeah. Kijani na nyeusi.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, asante sana. Bwana, huyu bwana anasema anataka kuchukua zake uzi wake wa kijani. Kuna mwingine hapa tayari amekwisha kupata uzi lakini bado ameunga foleni na mimi anakwenda kuchukua jezi nyingine. Bwana, kwema?
Kwa habari yako dada?
Salama kabisa. Majina yako?
Naitwa Hamisi Yanga.
Bwana, hongera bwana, umependeza.
Asante, asante, asante dada.
Unajisikiaje huko ndani ya uzi mpya wa Yanga msimu wa 25 26?
Najisikia vizuri, jezi nzuri, na ndio maana watu mashabiki wengi wamehamasika kuja kununua. Na hapa nilipo nishanunua mbili, naenda kumalizia ya mwisho, nataka kuchukua nyeusi eh.
Utaki utani kabisa.
Ah, sitaki utani.
Unamaliza leo leo.
Leo leo zote.
Una balaa kwa kweli. Haya ni mapenzi ya namna gani?
Asante, asante.
Unaamua kutoa hiyo ni zaidi ya 100,000 kwa ajili ya kupata jezi tatu kwa sababu tu ya jezi za Yanga.
Ah, ni kawaida kila msimu mimi lazima ninunue jezi zangu zote tatu. Nikishakamilisha hapo ndo nimekamilisha eh.
Unatulia. Unaanza kufikiria namna kuzivaa.
Yeah.
Haya material unayazungumziaje?
Material mazuri. Mazuri sana, jezi safi. Wewe ukiangalia tu ukishika hivi inaonekana muonekano tofauti hata ile ya mwaka jana. Yaani inateleza vizuri, hata mtu akiivuta hivi haiwezi kuchanika kwa kirahisi.
Ni nzuri kwa hiyo.
Ni nzuri yeah.
Na unadhani kwa nini wengi wamependa jezi ya kijani?
Jezi ya kijani ni jezi ya nyumbani. Kwa hiyo kila shabiki lazima kwanza uwe na jezi ya aina mbili. Jezi ya nyumbani na jezi ya ugenini. Hapo ndo kidogo utakuwa umekamilika, lakini ukiwa na ya tatu ile ni nzuri zaidi pia. Naam.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante dada.
Bwana, tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Young Africans ambao wako hapa makao makuu ya klabu ya Yanga.
Kwa ajili ya kununua jezi mpya ambazo zimezinduliwa leo. Unaweza nawe pia kutuambia uzi gani umekuvutia zaidi kati ya kijani, njano pamoja na nyeusi. Jezi gani wewe umeipenda zaidi? Tuendelee kupiga story na mashabiki mbalimbali wa Young Africans. Bwana, tafute mwingine.
Tunazoa tu mali, tunazoa mali namna hii. Uzi ambao unatakiwa unaenda nao.
Mbona umechukua nyingi ama unachukulia na wengine?
Nimemchukulia mke, nimemchukulia baba, nimemchukulia mama, nimewachukulia wadogo zangu. Wote ni Yanga. Yanga sisi ndo hatuna mbambamba. Umenielewa?
Mbona sifa zote hizo?
Sifa kwa sababu la ya uzi kama huu hapa mtamu. Umenielewa? Leo hii hata nikitembea barabarani kila mtu anasema shikamo kaka.
We.
Heshima yako mheshimiwa. Unapewa heshima zako.
Kwa hiyo hapa leo familia nzima inakwenda kupendeza na uzi wa Yanga.
Safi, nyumba nzima kijani.
Na wewe umechukua rangi gani?
Mi kama kawaida na hii hapa ya njano.
Ya njano. Kwa nini rangi ya njano wewe?
Ni nzuri kwa sababu inawakilisha uoto au inawakilisha madini. Na madini si umeona makombe yanavyomiminika.
Na hapo pembeni nimeona kuna ujumbe hapa.
Si umeona kwamba tarehe 8 walisepa.
Ila mna sifa bwana.
Sikiliza, yani wewe ukifanya tukio usikutwe na Yanga.
Sasa hii jezi ya pili mfululizo mnawakumbusha ya Simba jambo. Jezi ya pili ya msimu uliopita hivyo hivyo, ya msimu huu hivi hivi.
Na tunawasisitiza wao wanafuata sheria na kanuni zilizowekwa kwenye mpira. Wakiwa wanaenda tofauti, tutaendelea kuwatolea ujumbe.
Kwa hiyo katika jezi tatu zote zile wewe umeielewa jezi ya njano.
Hii njano mama nimeielewa balaa. Hii sinawakilisha madini bwana, au wewe hujui? Si madini?
Hongera.
Na madini makombe si yanakuja? Kwa nini tusienjoy?
Hongera sana.
Asante sana, Yanga inatupa raha.
Naona mnavyonenepa bwana.
Na sisi sio shida zetu. Shabikia Yanga.
Hamna stress.
No pressure. Umenielewa?
Hamna mawazo mawazo.
Mawazo mawazo ya nini?
Hakuna.
Tafuta hela wewe, enjoy na Yanga.
Mna enjoy tu.
Kula burudani namna hii.
La.
Ara, umeona vitu hivyo vinamiminika tu hizi.
Familia leo inaenda kupendeza.
Ala, tunaachaje? Hii Yanga tunaachaje? Atakaye kushawishi wame Yanga, muone mchawi.
Msimu ni uanze jamani.
Mama wai mapema, usichelewe. Acha kuwa neutral, acha kuwa shabikia Yanga, vaa uzi huu.
Msimu ni
Wewe mwenyewe sasa hivi mama umepata nani?
bado.
Bado vaa uzi wa Yanga leo, kama kesho atatangaza ndoa.
We usikie.
Mimi nakwambia
Kumbe nikivaa tu jezi ya Yanga.
ndoa chap chap. Haina mjadala.
Sasa mbona ndo mnaniambia leo niko sijui jamani.
Ndio nakupa sasa kodi hiyo. Usichelewe. We mwanamke mzuri namna hii, unaanzaje kuteseka?
Kwa leo nikivaa jezi ya Yanga, hebu nishauri jezi gani nivae hapa nitapendeza leo?
Tena kwa wewe kwa kala yako vaa hii ya kijani ambayo inawakilisha madini.
Hii.
Yani moja kwa moja we, yani ni chap chap, hakuna kubembeleza hapo.
Nikivaa tu mimi napata mume tayari. Nikitoka pale nenda kuitafuta bwana.
We sio ukitoka dirisha hili hapa. Chukua uzi, tinga, nenda mtaani. Utasikia dada we mzuri, naomba nitangaze ndoa.
Nyie tunakula pilau.
Chapu chapu. Tena tualike wana Yanga, hatuna shughuli mbovu. Hatuna shughuli mbovu, tunamaliza mapema. Jambo linakuwa limekaa poa.
Asante sana. La.
Asante sana.
Bwana, nimefunguliwa kodi hapa. Nikivaa leo jezi ya Yanga napata mume. Na ameniambia kwa ushauri wake nivae jezi ya njano. Yaani sitafika mbali. Takutana tu na mtu ananiambia dada nimekupenda tutangaze ndoa. Nakula ubwabwa. Mambo ya wananchi hayo. Tuendelee kupiga story mbili tatu na wananchi bwana. Wanazungumziaje jezi hizi bwana? Na kama ambavyo unatazama ni foleni hili, na mashabiki wa Yanga wamekubali kupigwa na jua, wamekubali kupoteza ratiba zao hapa kwa ajili tu ya kuja kununua jezi zao mpya. Watu wameacha shughuli zao huko mtaani kwa ajili tu ya kutafuta jezi mpya bwana. Vipi?
Poa vipi?
Uhali gani?
Alhamdulillah.
Majina?
Eriki.
Umeacha shughuli zako umekuja kutafuta uzi bwana. Uzi gani wewe umeuelewa?
Uzi wa kijani. Wa kijani.
Kila mtu jezi ya kijani. Kwa nini mmeipenda sana jezi ya kijani?
Ah, jezi ni macho ya mtu bwana. Jezi ni macho ya mtu, sio kwamba ni ile macho ya mtu ndo anachagua kitu gani kizuri. Ndio.
Kwa hapo unaenda kuchukua jezi ya kijani.
Ya kijani ndio.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Uzi wa kijani mimi tokea nimefika hapa Jangwani unaonekana ndo uzi ambao unauzika sana. Yaani kama ni wewe mfanyabiashara umechukua jezi hizi huko, basi uzi wa kijani ni hela, yani haukai ukatulia, unaisha faster. Bwana vipi, kwema?
Kama kawa.
Majina yako?
Naitwa Shu.
Bwana, uko kwenye foleni hapa. Kwanza jezi yangu umezionaje na uko ndani unaenda kuchukua jezi gani?
Ah, jezi hiyo mwendo unaenda kuolea kabisa. Hizi jezi sio ya kitoto mwanangu.
We, mimi mwenyewe mbona wengi wananiambia hivyo, hii jezi hata ukienda kutafuta mke unapata.
Hiyo unaenda nao kwenye party. Hii unafika nao kwenye party, unavaa kwenye harusi, unavaa mtoko huu.
Mtoko huu. We.
Oh.
Hata yeye tunaweza tukambeba kwa hii jezi.
Hii jezi.
Hata mimi mnanibeba.
Ah.
We, kwa serious.
Kwa hii jezi. Wewe si unaangalia jezi.
Yaani ukibeba tu unaanza kuvutia ukivaa.
Hii hata kama upangiwa mali nyingi inapungua. Wewe piga tu jezi, mali inapungua.
We.
Nakwambia.
We, uzi gani wewe umeule katika zile tatu?
Mimi bwana hapa njano na nyeusi. Njano na nyeusi, mimi ndio nimeikubali.
Njano na nyeusi. Kwa nini rangi hizo?
Hizo rangi tu unajua kila mtu anapenda rangi zile.
Kuna wengine wamependa sana za kijani.
Yaani kweli inategemea msimu uliopita umenunua jezi zinaweza kuta una jezi nyingi za kijani za kijani za Yanga soka ubadilishe yani.
Kwenye namna unabadilisha kidogo.
Sasa mimi ni njano leo na nyeusi. Ni noma hiyo. Oh.
Lakini umevaa rangi nyekundu, wenyewe wanakuambia rangi nyekundu hapa Jangwani ni haramu.
Ah, hii ya kampuni. Hizi nguo tu.
Nguo tu hizi.
Hizi nguo tu.
Bwana jana anakuambia nguo tu hizi.
Ingekuwa jezi? Ah, ungesema sawa, hizi nguo tu.
Bwana.
Si hatuna ugomvi na rangi.
Mwambie hatuna ugomvi na rangi. Sisi hatuna ugomvi na rangi.
Sawa bwana, hawana ugomvi na rangi bwana. Hizo ni nguo tu bwana. Vipi?
Safi, mambo.
Safi, majina yako?
Majina Tozi.
Tozi. Bwana, uko hapa. Najua umeharibu ratiba zako.
Ratiba sijaribu, yani leo ndo inavyotakiwa iwe. Sababu tunapenda wenyewe timu yetu.
Yaani ile ulisha plani tokea jana na ilikuwa inajulikana.
Kabisa kabisa.
Uzi gani unaenda kufuata sasa hivi?
Mimi nafuata uzi wa njano na mweusi.
Uzi wa njano na mweusi.
Yeah.
Kwa nini?
Hizo ndo jezi ambazo mimi nimetokea kuzipenda siku ya leo.
Unaonekana unapenda rangi nyeusi, hata hapo umevaa rangi nyeusi.
Kabisa ndo rangi ambayo napenda sana. Na hata jezi zangu za zamani zote sana Yanga nyeusi nyeusi ndo.
Ndo rangi za rangi nyeusi nyeusi.
Napenda.
Kwa hizo ndo ambazo umezielewa sana.
Kabisa kabisa.
Wanasema hizi rangi zina balaa. Wewe kwa baadhi ya watu ambao umeona wamezivaa, unajisikiaje?
Nimefurahi sana kama kuna dada akatoka hapa kavaa njano, yani katoka sasa hivi hapa. Ungemuona mwenyewe, yani kapendeza vibaya sana.
Karoga ba.
Kabisa. Huyo wenyewe muona akivaa hiyo jezi sio mchezo.
Bwana we. Balaa.
Balaa zito.
Hizi jezi zinanitisha bwana.
Ile pale njano si unaona?
Yule pale njano imetulia pale.
Kabisa kabisa.
Njano wanasema ile njano inafanana na ya msimu uliopita.
Mimi naona haifanani. Haifanani.
Iko tofauti kabisa.
Iko tofauti kabisa. Yaani kitu cha Yanga kinachotoka cha zamani waga kifanani nacho.
Hata kidogo.
Na hata timu tuliomaliza nayo ubingwa na hii ni mabingwa zaidi ya wale waliotoka.
Lo. Wananchi wana sifa sana bwana. Bwana, wananchi wana sifa, wako hapa. Kuna wengine bado hawajapata jezi, lakini tambo ni nyingi kweli. Vipi?
Safi, niambie.
Safi, majina yako?
Naitwa Fadhili Ismaili.
Uko hapa kwa ajili ya kwenda kutafuta, kwenda kuchukua jezi humu ndani.
Yaani hapa hakuna jambo lingine zaidi ya kufuata jezi. Yaani ratiba ya jezi mimi ilikuwepo tangu msimu ule tunanunua jezi ya msimu jana, namaliza kununua msimu tunapanga msimu ujao hela yake ikawepo tayari.
Kuna jezi na balaa,
Nilikuwa nimeweka 50,000 kwa ajili ya jezi ya msimu huu.
lakini safari imekuwa 45.
Safari ameweka 45, kwa hiyo amefanya nauli tu, imefanya nauli hiyo.
Hii ya tano nafanya kwa nauli. Kwa hiyo humu umejaa jezi ya rangi gani katika zile tatu?
Yaani ase jezi zote kali. Yaani paka hapa mimi naenda pale dukani paka nifike pale dirishani sijajua naenda kuchukua jezi gani.
Huelewi.
Kwa hiyo nikifika pale ndo nitaamua nichukue jezi gani.
Kuna wengine wanapita pita hapa, mwingine kavaa kijani, mwingine nyeusi, mwingine njano.
Yaani zote naziona afu zote nazielewa. Zote naziona afu zote nazielewa.
Yaani zote kali.
Na zote nimezipenda zote.
Basi nunua zote.
Na ndio ninachokifanya. Ninachokifanya nachukua zote.
Zote tatu tunaenda kuzibeba. Watu wanasema
Huyu mama anataka ugomvi huyu.
kwenye foleni nako kuna mengi.
Mama anataka ugomvi.
Kwenye foleni nako kuna mengi bwana.
Haya, wamekuja wenyewe unafanyaje?
Kwenye foleni sasa.
Swala la foleni kawaida kwa sababu kila mmoja anataka na sisi tuko wengi. Kwa hiyo lazima tukubaliane na hali halisi. Tupange foleni ili tuweze kufika. Ila tukisema kila mmoja agombanie, wapo watu watakosa. Mwisho wa siku watu watatoka wameumia hapa. Kwa hiyo lazima tupange foleni kwa sababu sisi ni timu ya wananchi. Alafu sote tunajielewa. Hatuna vurugu wala nini. Sio kama wenzetu ni watu wa fujo, ndio maana wamewekewa viingilio kwenda kuchukua jezi. Wale watu wa fujo wanajulikana, wamewekewa viingilio kwenda kuchukua jezi. Ila sisi ni watu tunaojitambua. Hamna shida ya kiingilio. Unajua ukifika mwenyewe utafuata utaratibu wa kufuata jezi.
Sawa bwana.
Huyo ni mmoja ya wanachama wa Young Africans, na nikwambie tu kwamba leo hii wanatamba kweli kweli, wapo hapa Jangwani, baadhi wakiendelea kufuata utaratibu kwa ajili ya kupata jezi zao mpya. Wengine wanakuambia wanachukua zote, wengine wanakuambia rangi ya kijani, mwingine rangi ya njano, mwingine nyeusi, kila mtu na kipenda roho chake. Endelea kufuatilia Almas Digital kwa taarifa mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa pamoja na michezo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Myahudi Poison Khan.